Lakini kikubwa zaidi aliyeidanganya mamlaka kwamba huyu tunampa uraia kwa sababu atasaidia timu ya taifa, amefanya udanganyifu mkubwa sana, na amefanya udanganyifu ambao haupo kokote, na amefanya udanganyifu ambao pengine mamlaka zinashangaa, huyu mchezaji hawezi kucheza timu ya taifa, umempa uraia ili iwe nini? Tena mchezaji mwenyewe ambaye hakuwa amefikisha hata mwaka Tanzania akapewa uraia. Sasa hilo jambo sisi tunaona ni jambo kubwa, na hili tutaona mpaka mwisho wake tuone linakuwaje. Kwa hiyo nimeliongea kwa kirefu kwa sababu watu wanafikiria utani utani tu na ushabiki, lakini ni jambo serious na sisi we are serious about this. Jambo lingine ambalo nitaka nizungumze leo hii ni kumetokea baada ya mechi ya Azam ilianza Pamba kule Mwanza, washabiki wetu wametaharuki, wamekuwa na hasira. Hata pale uwanjani juzi pia haikuwa nzuri sana. Nafahamu mashabiki wetu wanakerwa na hili jambo, nafahamu kuna vitu vinajitokeza, nafahamu wameona yanayotokea, lakini naomba tena niwasihi sana mashabiki na wapenzi wa Simba, naomba watulie, wawe na amani, wasilete tafrani, kwa sababu mwisho wa siku ikiwa tafrani inakuwa sio afya kwa klabu. Sisi Simba ni klabu ambayo tunaweka mpira wa miguu mbele sana. Ni klabu ya watu wema, watu wastaarabu. Najua mpira una hisia kali, lakini naomba niseme kwamba tuache tafrani, tupunguze jazba. Sisi bodi nzima, viongozi, hili jambo tunalishughulikia na tumeandikia mamlaka, tutakutana nao mamlaka zinazosimamia mpira kuweza kujua hizi changamoto ni kwa nini zinajitokeza mara kwa mara. Niwapongeze mashabiki. Unajua mechi za Simba zimekuwa na figisu sana, hasa hizi mechi kubwa. Mechi ya kwanza ghafla tu tuambiwa tunaenda kucheza Zanzibar, sababu kulikuwa na mashindano ya Qurani, lakini huko nyuma yashafanyika mashindano ya Qurani yanaisha saa 7, saa 8 mechi inachezwa usiku. Tena kwa wakati wa Ramadhani mechi inachezwa saa 2, mashindano yanaisha saa 7, lakini watu wakaamua kuhamisha tu, tukaenda kucheza mechi hii. Pia nasema imehamishwa kwa sababu kuna mashindano ya Qurani. Tuliwasiliana na BAKWATA wakasema sisi mashindano yetu yanaisha saa 7. Kwa hiyo mpira unaweza kuchezwa. Tukaambia wenzetu, jamani, mashindano ya BAKWATA yanaisha saa 7, ya Qurani yanaisha saa 7, kwa nini tusicheze mechi hii ni saa 1 usiku? Lakini wakang'ang'ania lazima ichezwe kule, unaona, wakaenda kuweka kiingilio kikubwa ambacho tunaomba baadaye bodi ya ligi tunaomba regulate hii kitu. Lakini kuna baadhi hata mashabiki wetu wakiwa na tiketi wameshindwa kuingia, wanasema uwanja umejaa. Wenyeji wamekata tiketi, baadhi ya mashabiki wamezuiwa kuingia, uwanja umejaa. Kwanza niwapongeze wana Simba pamoja kwa kiingilio kikubwa cha chini ambacho pengine kiingilio kikubwa katika historia ninachokumbuka ni cha Taifa Stars na Brazil, ndio kiingilio cha chini kilikuwa 30,000. Kando na hapo haijawahi kutokea kiingilio cha chini cha mechi kakawa 15,000. Na hayo wamekuja kwa wingi kuweza kushangilia timu yao, lakini ndio hivyo, wengine wamekosa nafasi. Tunaomba baadaye mamlaka ili jambo inaliangalia sana la kufanya regulation ya vitu viweze kwenda sawa. Kwa hiyo nasihi mashabiki wetu, mashabiki wema, mashabiki wenye urevu wanaopenda sana timu yao wawe na amani na watulie. Viongozi, bodi tunaifanyia kazi ya malalamiko ambayo yamejitokeza siku za karibuni. Kwa kifupi hayo ndio yalikuwa ya kwangu makubwa ambayo nitaka nizungumze ni ishu ya rufaa yetu ya mchezaji Mohamed Damaro. Kama mnavyofahamu tulipeleka mashtaka kwenye kamati ya wachezaji na usuluhishi, nafikiri sio Kiswahili chake nimefuatia, kuhusu huyu mchezaji. Sisi tulikaa swala hili tukatafakari kwa kina.
Tukasema ni swala ambalo halijakaa sawa, ni swala ambalo katika ushindani hakuna uwiano ulio sahihi. Ni kama klabu zinatengeneza njia ya kuongeza wachezaji wa kigeni bila sababu yoyote ya msingi. Kama tunasema mchezaji aliyepewa uraia hawezi kuchezea timu ya taifa, basi sababu ya kumpa uraia ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni kuhakikisha kwamba klabu moja au mbili zinakuwa na wachezaji zaidi ya wengine walioruhusiwa kwa mujibu wa kanuni. Tumepokea majibu ya kamati ya hadhi sheria za wachezaji kwa mujibu wa ibara ya 27(4) inatuomba tufanye kitu kinaitwa marejeo au review ili tukamilishe hatua za hapa ndani, na tumeshaandaa review, marejeo ya mchezaji huyu, tutawasilisha hivi punde hapo TFF. Na katika hukumu ile waliotupatia imechagua tu maeneo yanayowafurahisha ndio wanajibu, maeneo mengine ambayo tuliyahoji hawakuyajibu kabisa. Mohamed Damaro tukizungumza sasa hivi ana FIFA identification number 2. Mchezaji yoyote akishaingia kwenye mfumo wa kucheza mara ya kwanza anapewa ID number. Hiyo ID number unatakiwa uhame nayo kokote tunakoenda, ndio namba yako ya utambulisho. Lakini ukiangalia kwenye mfumo Mohamed Damaro ana ID namba 2. Hiyo tuliuliza kwenye kamati, hawakuweza kulijibu. Lingine ambayo tulihoji huyu Mohamed Damaro kama hawezi kucheza timu ya taifa ya Tanzania, ina maana kwamba yuko eligible, anasema wazungu, kuchezea timu ya taifa ya Guinea. Na kwa kweli moja ya vitu ambavyo tulimtaka Damaro aje pale TFF, ikiwezekana klabu yake, tulitaka tujue mbinu alizotumia kupata uraia wa Tanzania kama zilikuwa ziko namna gani. Kwenye cross examination ambayo tuliiomba, tulitaka tujue kama Damaro ameukana uraia wa Guinea, ameukana lini na ameukana katika namna gani, kwa sababu wazungu wanasema kuna precedent. Kuna mchezaji anaitwa Josephat Bada ambaye alipewa raia pamoja na huyu, wakati anaondoka hapa ilibidi aondoke katika uraia wake aliokuja nao Tanzania hapa, sio uraia wa Tanzania. Na hiyo ni kwa sababu kama angetumia uraia wa hapa kuna ile kitu inaitwa TMS, Transfer Matching System. Sio, kuna mzee wangu mmoja alisema Transfer Monetary System, ni Transfer Matching System. Ile Transfer Matching System isingekubali kwa sababu data za mchezaji fulani na huku lazima ziwiane, ndio transfer inatokea. Sasa huwezi kuwa huku ni mgine huku ni Mtanzania ukaweza kuhama, hilo halitatokea. Kwa hiyo yote hayo tuliyahoji, hayakupata majibu.